Ndio Sila. Kwa hiyo mipango kila kitu kiko tayari. Tatizo lako wewe lasi mbishi. Yaani wewe tatizo lako ndio hilo mbishi. Mimi nakwambiaje kwa kipindi hiki hautakiwi kutumia gharama nyingi. Kwa nini wewe utumie gharama nyingi? Kwa nini utumie gharama nyingi? Ngoja nikwambie kitu kimoja Sila. Wewe utakuja kujikosti hiyo harusi unayohitaji wewe. Kwa sababu haya hata kama utapika nani atahudhuria? Hata kama utapika nani atahudhuria? Kipindi hichi cha corona mimi nilitegemea umefanya good target kwa sababu hii ulikuwa unachukua kimya kimya unaweka ndani no budget. Hii ni low budget. Nikisema low budget inamaanisha ni ubani tu. Hata maji ya kunywa ununui. Yaani gharama yako pale unanunua sanitizer tu unaziweka pale mlangoni kwa ajili ya shehe kunawa, full stop, kushikana mikono. Ndio hicho tu sasa kwa unataka nini? Ndio maana kwambiaje wewe swala la michango sitisha, swala la ukumbi sitisha, kwa sababu kama waziri kasema hahitaji mikusanyiko ya watu wengi, wewe unahitaji nini? Ndio maana wewe swala la kuoa lile oa. Sio hakuna mtu kukuzuia wewe oa. Tunafanya low budget, hiyo ni low budget. Nunua sanitizer tu. Sikile piu, pap. Unanawa mikono. Hichi kipindi kizuri kwa wewe. Akulia wana sawa, ili tunasema ndio sawa janga la taifa. Sasa usioe. Kwa hiyo unaposema kama ndio ipo, ndio sawa ipo. Kwa hiyo usioe. Wewe oa, oa, lakini low budget. Sanitizer tu. No msosi. Mama, haya yametokea wapi?
Ulikuwa unaongea na nani muda wote? Kwa hiyo mimi umenidharau, tunatoka huko unaongea na wanawake zako. Mimi umenidharau.
Hapo ndo mchaga kusema Yesu. Kwa hiyo wewe ngoja kwanza. Wewe kinachokufanya saizi hapa utanuke koo, mishipa ikusimame, unataka simu. Simu ya kwangu ya kwako.
Kwa mimi sipaswi kushika hiyo simu yako.
Si ya kwangu, ndio maana iko kwangu.
Naomba hiyo simu, sitaki maelezo, naomba hiyo simu.
Maelezo lazima utoe ili nikupe simu yangu kwa sababu hii simu ya kwangu, ya kwako. We, ngoja labda nikwambie. Nishakushika simu yako.
Yaani hapo ndo unaonyesha jinsi gani mimi umenidharau. Yaani umenidharau kabisa
Amini unachokiamini. Sawa? Kwa sababu mtu yoyote unachokiwaza ndicho hicho hicho kinachokukuta. Ndio maana yake. We amini unachokiamini, kama nimekudharau sawa.
Basi naomba nigee.
Simu yangu ya nini?
Nataka nicheze game.
Cheza kwenye simu yako, mpumbavu nini?
Na siendi.
Kwa nini asitumie dawa?
Alienda hospitali?
Mbona kapimwa na anajua kabisa ugonjwa wake na dawa kapewa. Yaani umeona kakuficha hadi wewe.
Mimi hajaniambia chochote. Mimi mpaka saizi sijui.
Umeona sasa?
Yaani mimi hapa hata sijui. Yaani sijui anaumwa nini. Ndio kwanza unanistua wewe. Mimi ningejuaje?
Hilo ndo tatizo, hilo ndo tatizo, na ndio maana nikasema atakuja kuumiza watu wengi. Yaani atakuja kuumiza watu wengi. Kwa nini mtu sio mkweli? Mtu kama unaumwa basi waambie watu kwamba mimi naumwa ili watu wajue wanakusaidiaje.
Mimi hapa hata sijui nafanyaje.
Sasa wewe unapoenda kukaa na matatizo alafu hutaki kusema ukweli unaumwa nini, watu unawacha njia panda. Na kwa sababu sisi wengine ndugu zake wa karibu, jamaa zake, tunajua kinachomuumiza yule jamaa, ila tu mvivu wa kunywa dawa. Mbona kinywa dawa anapata nguvu yule?
Kwa hiyo anaumwa nini?
Nakwambiaje, yule ana matatizo makubwa, hataki kusema ukweli, ana matatizo makubwa na ule ugonjwa ni anao muda mrefu, ila hataki kusema.
Sio ugonjwa wa muda mrefu.
Acha tu.
Kwa nini asemi muda wote?
Ameacha mpaka mazoezi, ameacha mpaka mazoezi sasa hivi. Hafanyi mazoezi. Haendi gym tena. Yupo tu anazurura. Acha tu, jamaa anaumwa. Yaani ukweli kabisa anaumwa na ataondoka na watu wengi. Hicho ndo, yaani kwa sababu yule siku atakayosema labda anakufa, watu wengi watapata mshtuko anakufa. Kwa matatizo aliyokuwa nayo yule. Yule anaumwa, shemeji yule anaumwa. Yaani tukizungumzia sio haja ya kulia sasa hii. Hii ni kukaa kudiscuss. Mimi nashangaa. Mtu gani bwana aponi? Mtu gani?
Sasa inakuwaje muda wote asemi kinachomsumbua nini?
Na hakuna mtu asiyejua, sisi tunajua yule anachoumwa, sisi tuko naye, tunajua anachoumwa.
Sasa anaumwa nini?
Yule anaumwa kichwa, kichwa kinamsumbua.
Ha?
Ni mvivu kweli kunywa dawa, anaumwa kichwa.
Yaani umetoka huko unakuja kunistua mimi kumbe kichwa.
Yule anaumwa.
Ondoka hapa.
Za ajabu sana. Yaani yule mchizi nimesoma naye, nimeendesha naye bodaboda. Eti saizi ana mke, ana gari, ana nyumba.
Ah, sasa hiyo riziki, mambo ya riziki, riziki mantashaa mzee wangu. Hiyo riziki hiyo usipange vitu, yaani Mungu ndo anaamua mwenyewe.
Sio wengine mbona tunapambana, eh? Lakini sema mchizi kanichana.
Eh, au cha nini?
Yule mchizi ana mganga wake. Mtaalamu kinoma ndo kafanikisha mambo yote yani.
Yaani kaua mtu.
Hajaua mtu. Saizi mambo ya kuua mtu mbona hamna? Mambo ya kuua mtu saizi hamna.
Afanyaje sasa?
Yule mchizi aliponipanga mimi kwamba ana mshikaji wake. Sawa, eh? Ana mshikaji wake sana. Amemtia tu uchizi, kapata gari, kapata na nyumba.
Rafiki yake huyo.
Rafiki yake ile wa karibu sana.
Ah, mwanae.
Mwanaye siku hizi mbona haui? Sasa hizi masuala ya kuua ya ushamba. Sasa hivi unamtia tu mtu uchizi basi unapata hela.
Ah, sema achana nayo hiyo Musa, hiyo mbaya, achana nayo tu. Tafute tu hela kihalali, achana nayo hiyo. Hiyo achana nayo.
Ah, yani lakini si uchizi tu, unajua kuua ndo mbaya. Kumtia mtu uchizi tu hivi yani akiwa anaendelea kutembea tembea kidogo fresh.
Yaani hiyo mbaya, achana nayo tu, yani kifamilia hiyo mbaya, achana nayo.
Ah, sasa tatizo maisha yenyewe yamekuwa tight sana. Tight sana maisha.
Sasa umesikia Musa? Mimi ngoja niingie mtaani hivi nikamwambie bi mkubwa pale. Naenda kuongea na bi mkubwa, kama lolote likitokea pale itakuwa ni wewe tu.
Yaani kwa mbele mkuu. Yaani sijakuelewa bi mkubwa vipi?
Baba bari. Salimiane ndugu, kwanza heri ya mwaka mpya ndugu, hatujaonana Christmas hiyo yote imepita. Naona pia unarudishia geti kama Mungu tu ameniambia naomba wai nyumbani. Na wewe nimekukuta baba.
Sio uwai nyumbani, uwai ulikopanga nyumbani kwangu.
Kweli nyumbani kwako ndugu yangu. Nyinyi mlio wai mjini mkajenga nyumba Sinza mmetusaidia baba.
Sijakusaidia mimi. Mimi sijakusaidia kabisa. Ningetaka kukusaidia hapa ningekuchukua wewe ukae, yatima wakae, wasiojiweza wakae. Hii nyumba ya biashara hii.
Kweli kweli. Kweli ndugu yangu. Ninaona unafunga funga hapo nikasema
Nimefunga nyumba yangu na kudai hela yangu. Wewe nimekuvumilia toka mwaka jana, ukasema Krismasi, Krismasi, nikasema haya nakuacha mpaka Boxing Day, mpaka mwaka mpya.
ndugu yangu. Sasa ngoja nikwambie labda baba mwenye nyumba ndugu yangu. Pale kanisani kwangu unavyoona wale wote ni Wachaga. Kwa hiyo mwezi huu walisafiri walienda Moshi.
Ndio.
Kanisa nilibaki na watu hawa Wasukuma na nani ule sio mtu wa Singida naye.
Wawili.
Sawa. Kwa hiyo naomba nivumilie, Januari wanarudi. Wakisharudi watatoa sadaka, ni Jumapili mbili tu nalipa, naomba nifungulie.
Nifanyaje?
Yaani nivumilie. Sawa. Ndio wanaanza kurudi sasa, wanatoka Moshi. Watatoa sadaka. Kwa hiyo ni Jumapili mbili tu.
Ah, sawa. Wewe unajua bei ya tofali?
Sasa hivi tofali inafika mpaka 1000.
Tofali inafika?
Mpaka 1000 moja.
Basi wewe mimi nakuvumilia, wewe unatakiwa sasa uende makumbusho stendi, tafuta sehemu pale kwenye kibaraza, laza mbavu zako katika Jumapili hizi. Ukipata hela yangu unafungua mlango.
Ndugu yangu nisikilize.
Mimi sio ndugu yako, mimi sio ndugu yako hata kidogo. Sina ukabila na wewe, hatujuani. Mimi sio ndugu yako.
Ndugu yangu.
Ah, sasa wewe kama unataka kupiga kelele, piga na mlango.
Sio nilikuwa nakuangalia tu nyumba yenyewe nyumba gani wewe umeurisi umeachiwa au unafutuka tu kwa hela zetu? Nitarara hata kanisani. Kila siku kwanza tutakuwa nafanya mkesha.
Kumekucha, kumekucha.